Like her, she tells us, hata ukuwe mkubwa aje, nitakupiga.
Ah, me like her.
Kwanza ati unakuja hapa na kiburi, oh sijui umefura kifua nini. Hapa ni kwangu, hapa ni kwangu, wejua, ufanye nitakurukia.
That's my kind of woman.
Sasa kwa hiyo harakati ya kujaribu kung'ang'ana, she was like, unataka kunipiga? Unataka kunipiga?
Okay.
Sawa, nipige. Nipige!
Sasa wewe unamwangalia in shock.
Ako like, nimekuambia kitu ya kufanya, nimekupata hapa kwa simu na kunyang'anya simu, unataka tupigane. Sawa.
Hapa Control Z Tribe. Today we are talking about things once my mother said. It's me, Noella, your host, and my co-host, Miss.
Monday the Great.
Aha. Sasa mami alikuambia nini once?
Nyumba ya nani inaungua jamani? Sasa like ukisema na ukitranslate ina lose its cut, but na Kijaka ni more od ng'ama wang.
Sema na Kijaluo.
Od ng'ama wang.
Odi?
Od ng'ama wang.
Okay.
Like we pika tu, nyumba ya huyo mtu haitachomeka.
Ni nini? Usiongee.
Si tusiongee, si mtaongea. Like nyumba yake haiungui, unaenda kuzima moto.
Ya nini?
Like sasa we fanya tu kitu utafanya, you can get back to the call later.
I was convinced, I think until I turned 9, that my mother had powers, great powers. Alikuwa na saa ingine nyuma kulikuwa na kastika, alafu kalikuwa ukifanya hivi tukalas tuna change change, tuna change change, tutakuwa kama rainbow. Alikuwa anakaa home ananiambia, "Wambui, nimekuona." Namuuliza, "Mama, umeniona wapi?" "Umekula sukari leo, umekula sukari."
Na ni ukweli.
Naambia, "Mimi sijakula sukari. Aki mimi sijakula sukari." Sasa mi nilikuwa naamini, na alikuwa na kasake, saa ingine ilikuwa omega hivi kadogo hivi, alafu alikuwa nakaa ananiambia, sasa sale kumenyesha sasa mathanda club ziko kwa, ananiambia Mungu amekuona. Nilikuwa na tubu dhambi zangu zote. Can you imagine a 6 year old uko na dhambi gani? Dhambi zangu zilikuwa nilikula sukari, nikadanganya mama nimejipangusa venye nimesusu na sikujipangusa.
Sasa hizo anasema venye amekuona.
Sijui nilidanganya grandma zangu nini. So when I grew up, akaniambia, alikuwa anakuja home ananipata na sukari huku. Sasa ananiambia umekula sukari, badala ya kuniambia umekula sukari, ananiambia ameniona. Yani the psychological torment I went through. At some point, and I used to look at that watch. In fact, I used to tell her, give me the watch. So I used to look at it and stare at it, and I used to and stare.
Unashangaa.
Like in fact, I even once tried like to will it, like open, let me see the glass ball, show me, show me. Well, it refused.
Nakuru.
It didn't work.
But why now?
I don't know.
Have you done it with like your child now?
I play my own little psychological games with her, but even her, she has her own stories.
Yeah. Yeah. Okay.
Hata ako nazo zake zingine. So my cousin shared a story. She was told by our grandmother, who was like also our mother. Akamwambia, siku ile mwanaume atakushika, utapata mimba. Utapata?
Mimba.
Utapata mimba. Sasa kazini yangu ameenda, amesafiri, pana matatu, ametoka mahali ametoka, amerudi. Ati akienda kupanda matatu hivi, mwanaume akamwekelea mkono kwa mgongo.
Mkono.
Akajua, yeah, ati alimwekelea hivi kwa mgongo. Kazini yangu akaangalia nyuma hivi, akasema, "Uu, amepata mimba. Amepata mimba. Amepata mimba na ajui venye kutaenda." Akafika home. Akapatana na shosho yetu. Ambia shosho, shosho, mimi niko na mimba. Akamwambia, uko na mimba umetoa wapi? Umetoa wapi hii mimba? Akamwambia mimi niko na mimba. Ati mpaka ati grandmother yangu akasema, "Wuu, umetoa mimba wapi?" Akaenda kaita maneiba. Kuita maneiba wawili, ati wakakuja wakachapa mzee na kumwambia, umetoa mimba, uko na mimba, sijui nini. Wakamsomea, wakamchapa, sijui nini. Hey.
Sasa ati wakakaa jioni, sasa ati sasa ndio amerelax, sasa ati ana breathe. Sasa ati grandmother yangu akakaa hivi.
Kamuuliza.
Akamwangalia. Akamwambia, sasa hebu niambie. Huyu mtu alikupea mimba, alikupea aje? Akamwambia, shosho, mimi nilikuwa napanda matatu. Mwanaume akanishika mgongo.
Nikajua ni hivyo.
Ati shosho alicheka. Akamwambia nini? Ati alikushika wapi? Alinishika mkono hivi mgongo.
Mgongo.
Mimi nikajua nimepata mimba. Akamwambia alikuwa mimba. Akasema si ni wewe. Ulisema mwanaume akikushika tu hivi unajua umepata mimba. Yaani we laughed so hard. We were like, I wish this woman was alive. We tell her. As in, seriously, you just couldn't tell us.
That
Like how?
the proper way yenye.
Yeah.
But she was so innocent.
Oh well, alipata kichapo chake na akapata mimba yake.
Ya ukweli sasa, si ya kushikwa mgongo.
Well, yeah, of course, she's a grown up now.
Kwetu ilikuwa wrong for you to sleep ukiangalia juu.
Hivi.
Eh, I don't know.
Why?
Like ilikuwa mamangu akikupata ukiangalia hivyo anakuambia uko na tabia mbaya, lala vizuri.
What the fuck?
I know. Now that
Ati usi ile ati umelala, ati unajua venye mtu geuka geuka alafu unajipata umelala hivi. Alafu unageuka.
You either sleep on the side, on your like either side.
So how would you do that? Have you ever woken up and found yourself facing up?
Kuna time tulikuwa na sister yangu. We used to play this game yenye unaona venye kuna cartoons kwa bed sheet. Sasa I would get out of like where I used to sleep and run to my sister's room, alafu tunafightia hiyo cartoon, like the one that looks good. Sasa unataka kulalia hiyo, tukapatikana tukilala juu, like tuko he, ilikuwa kesi. Mnafanya nini? Mbona mnafanya? Wewe rudi mali ulikuwa umelala, wewe lala vizuri. And now I'm like, what was that about?
Okay, that's very unhinged.
Yeah.
I think hata hiyo ya kushikwa hivi mgongo na kupata mimba ni sawa tu.
Like mbona hatuwezi lala tukiangalia juu? Is it because it mimics missionary?
I wanted to say that, but you said it.
No, because like why is it tabia mbaya kulala ukiangalia juu? And it was an actual big deal. We jua, anytime ukisikia slippers zake akikuja kupita place unalala, unajitengeneza,
Pata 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 unageuka. No, lakini hata kama umelala ume blackout, alikuwa anakuja anakusmack ndio uamke ugeuke.
Hakuna time wenye like umepause tu, umechill.
Oh, kwa hivyo unamaanisha yani ile umechill tu, usichill kama umelala hivi.
Una lounge tu, wewe uko tu easy with your
Kwa hivyo hiyo ndio kitu mama yako angekubali.
lala vizuri. Unafanya nini? Bad manners. I'm like, hey. Sasa, there's this unhinged thing she usually says. You see, where she comes from, she's not the oldest daughter, but she's the second born. But most of the time, ana assuming role ya firstborn. Like, I don't know, because they are firstborn and anaishingi mbali or something.
Kwani?
So she was the one who, for whatever reason, she's the one who like, yeye ndio mkali, yeye ndio no nonsense. So when anything happens, go home. There was a day she was on a phone call and she was telling someone, mimi usiniambie hivyo, naweza kurukia vibaya sana. Sasa, like her, she tells us, hata ukuwe mkubwa aje, nitakupiga.
Ah, me I like her.
Kwanza ati unakuja hapa na kiburi, oh sijui umefura kifua nini. Hapa ni kwangu, hapa ni kwangu, wejua, ufanye nitakurukia.
That's my kind of woman.
She usually tells my older sister, not that my older she's like way older, she's like 30. Namwambianga, watch your tone, young lady. I will beat you properly. So like the unhinged things she always says is how she beats people. And you know, she's not joking.
Does she beat people? Does she beat people?
I've never witnessed her beat people, but the stories I'm usually told by my aunties. She means business, by the way. She will beat you. Don't joke at yo, eh.
Atakurukia ya ukweli. Yeah. Sasa huko una tread carefully. You just don't zig and zag.
As you know, as you're saying, I'm trying to think the
Has your mom ever told you she will beat you despite your age or size?
Nah.
You can level with her.
Mamangu aliwacha kunichapa nikiwa 10. Even before 10.
10. Hata sahi, if I just say something out of pocket around her,
Mimi by the way, venye ninaona kwenye tunaendelea na sasa wangu ni ameingia preteen, nataka ni buy nini, bikers, proper sports bras zenye zitakuwa zinanifinya matiti na ka muscle shirt, yani ka vest na gloves.
narudi na black eye.
Mtu wangu akiniletea ufala ile nguo nitakuwa namvaa. Mi kuna vitu zingine mtu wangu anaweza niambia namwangalia hivi ananiondokea. Aya.
No.
Oh yes.
Kuna ile macho.
Me, I'm not of sparing the rod ni nani?
Ni nani huyo?
Who is of sparing the rod? Unajua the one thing by the way, hata niliona TikTok juzi. Mtu alisema ati aliona mtoto akichapwa ni mamake. Ati alisikia vizuri. Alikuwa na meza, alikuwa anasema yes.
Piga.
Yani short of it being porn.
Yeah.
Yani is the satisfaction of watching someone reprimanding their child in public.
The child. Yeah.
Yeah. Me, I like it. But hata mimi
It's not dead.
mtoto mtukutu, mzazi wake akimchapa in public, ai, je, je, je.
Vizuri sana.
Nasikianga sasa.
Woo.
Oh. Hey.
Unaweza. Wewe ni wale wanaweza kurukia vibaya sana.
Uhu. Hey, hakuna kitu.
Mimi nikiwa form 3, my side kish.
Yeah.
Si unajua venye you sit with your desk mate, but then there's an aisle and then the person who sits aside. So you ni side kish. My side kish and I were very close. And then we used to talk hadi during the holidays, blah, blah, blah. Sasa, during the holidays, we would talk, and then she had like a younger brother who would also like were friends. We were just friends. Like it was purely platonically friends. Like he's a young boy, man. I don't want nothing to do with your brother. It's just vibes. We would talk about like high school experiences, what are you up to, nini nini, WhatsApp groups and stuff. Ilifika time, my phone now was an issue because I was always on the phone all the time. Na sasa unajua ukiwa form 3 we ni pre-candidate. So na unafaa usome. Hii maneno ya simu wacha. So there's this day I was supposed to wash my little brother. Nimeambiwa nioshe brother yangu almost 1 hour. Bado na text. Sasa tumetext, tumetext, so naona stories zimeshika huko sasa, very preoccupied. Sisikii slippers. Unakumbuka zile slippers zikikuja unasikia? Mimi niko hapo nikasikia tu pa! Nimekuambia ufanye nini? My first thought hata haikuwa ati oh, ilikuwa simu iko. So like I was grappling for my phone trying to find it. Sasa kwa hiyo harakati ya kujaribu kung'ang'ana, she was like, "Unataka kunipiga? Unataka kunipiga?
Okay.
Sawa, nipige. Nipige."
Sasa wewe unamwangalia ni shock.
I'm like, I was just trying to find, ah, ah, wewe umefika mahali nakwambia ufanye kitu nataka ufanye.
Baba yako alikuwa kwa nyumba?
Ah ah, hakuangi most of the time. Ako like, "Nimekuambia kitu ya kufanya, nimekupata hapa kwa simu na kunyang'anya simu, unataka tupigane? Sawa, nipige." And she sat there. Now I'm just looking at her trying to explain. I just wanted like to nini, to take the, to nini, nipige, nipige.
Ui.
Sasa kidogo kidogo akachukua simu, akaita sistangu, akamwambia, "Ongelesha dada yako, anataka kunipiga." Kidogo kidogo ako kwa simu, "Hello, mtoto wako anataka kunipiga."
Bwana yake sasa.
Eh, ah, ah, rudi tu, anataka kunipiga. Do you know my father came back? He was in Kericho at the time. Alirudi the next day, wali table meeting. Now like si alifika that morning to Kisumu now because like it was in the night now.
Meeting ilikuwa tabled. Wesikia my dad, my mom and me hapo. Ati sasa mimi nimekuwa mkubwa, nataka kumpiga.
Yaani alikuwekelea na akaamini hiyo story.
Ah, mi nataka nothing could convince her. Mimi sikuwa nataka kumpiga. Do you know ilikuwa ile
Lakini kusema kweli ulikuwa unataka kumpiga?
Hapana, I wasn't like I wanted to get the phone. Like sikuwa nataka ninyang'anye.
Eh, mimi nakuelewa.
Sasa hiyo kuenda kustruggle, tukagongana aka kidogo tu hivi.
Unataka kumpiga.
Hey. Mimi nataka kumpiga. Nakwambia we sat there for hours.
Wakisema nini?
Wakidiscuss venye mimi ni mtukutu, naona niko na pembe, ninataka kumpiga. In fact, nilikuwa ninaongelesha nani kwa hiyo simu? Sasa mi nikasema, oh, brother ya hey, kwanza ako na boyfriend. Ni boyfriend. He's a boy, yes? He's your friend. Hmm?
So it's a boyfriend.
Your boyfriend. I'm like, no, we are just, but he's a boy.
Yes.
He's your friend.
Yes, ni boyfriend.
Hiyo ni nini? Mimi ndio sijui Kiingereza. Anataka kunipiga, ako na boyfriend. Huyu tunafanya aje sasa? Huyu. I have never felt so helpless.
Your sister was not even there to save you.
Si, yeye kwanza ameambiwa aende akae na huko sister yake anataka kupigana. Like,
She wants to kill the mother.
yeah. I'm telling you, sikuwahi ona simu hivi hadi nikaingia first year.
Ilichukuliwa.
Yani rights za simu mimi nilikuwa nasikia tu view sasa. Watu tukikuja shule watu waseme, oh, by the way kuna group sijui si relate. Oh, by the way sijui ni siko hapo. Juu nilikuwa na boyfriend na nilikuwa nataka kumpiga. Sai hata nini ifanyike, you can't even lift a finger. Wacha iende sana. Lakini ati oh, anakuja we pia unataka kumpiga, wewe unataka kummaliza, mpige.
We, hiyo ni tamu.
Yeah, I know.
Hii.
Sasa huko whatever she says goes. Like if it's ulikuwa na boyfriend, if it's unataka kumpiga, yeah. I feel like that was the most, like, in the history of unhinged things.
Na akakuwekelea na akakuwekelea na akaamini.
Yeye mi nilikuwa nataka kumpiga kabisa. We jua, do you know, like my dad won't believe me over her because she's the wife.
And now okay, do you think he believes you?
Who?
Your dad now? About that incident?
Now about your story, I feel like he's a logical man. He definitely saw my point of view, but at that time angejaribu tu kuside na mimi, sisi wote tungenyang'anya simu.
Plus baba yako.
Huko tricky. Sisi wote tungekuwa simuless.
Ni wote mngekuwa phoneless.
Hata yeye pia anataka kumpiga basi.
Pia anataka kumpiga. We, hayo ndio masaibu. Wenzetu tribe. Wenzetu wenzetu nini? Ctrlz Tribe. Hayo ndio masaibu yetu.
Kucontrol kwa Kiswahili ni
Control ni nini? That's it here from us, Girl Unfiltered. It's me, Noella. And Miss Monday the Great. Please subscribe, comment, share, and like, and tell us about the most unhinged thing that your mother has ever said. Kwanza mimi nataka kusikia the most unhinged. Na ile kitu moja by the way alisema na ikawa ikakuja ndio hii imejipa ikakuwa, oh, I told you so. And I enjoy those ones, especially me to my child. I told you so. Yeah.
Si nilikwambia.
Yeah. Cheers. Ciao.
Okay.